Mtazamaji hujambo na karibu popote pale ulipo katika taarifa mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani nchini Tanzania. Najua unalijua sakata la Jonas Gerard Mkude. Huyu ni Nungu Nungu, mchezaji mwandamizi kwa zaidi ya miaka 10 ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye kwa kiasi kikubwa amekipiga kwa muda mrefu na ni kipenzi cha mashabiki. Ni kutokana na uwezo wake mkubwa ambao amekuwa akionyesha katika kandanda, lakini pia kuweza kumaintain kwenye kiwango chake bora kwa muda mrefu zaidi, kitu ambacho pia kinaendelea kumweka katika ubora huo kwa muda mrefu zaidi. Lakini kumekuwa na sakata lake la utovu wa nidhamu ambalo kwa kiasi kikubwa limemchukua kwa muda fulani hivi, na huku pia majadiliano yakiendelea na kamati ya nidhamu ikichukua hatua kadhaa, na hivyo imetoa taarifa rasmi kwa siku ya jana. Kamati hiyo ambayo inaongozwa na mwenyekiti Suleimani Kova aliyekuwa RPC wa Dar es Salaam kwa miaka kadhaa iliyopita, na hivi sasa ndio mwenyekiti wa kamati ya nidhamu katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na hivyo pia ametoa taarifa kuhusiana na hilo, ni kwamba Jonas Gerard Mkude imetolewa maamuzi kwamba aende akapimwe ama akafanyiwe vipimo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Mara baada ya hapo aweze kufahamu ni kitu gani kinachomkabili hasa kutokana na makosa yake ya mara kwa mara. Sasa Mkude kwa mara ya kwanza ameposti kunako ukurasa wa mtandao wa Instagram kwa jina lake la Jonas Mkude 20 kama anavyovaa jezi yake mgongoni na kuandika, ameweka picha akiwa ameegemea gari lake na kuandika my country, akaweka bendera za taifa. Mara baada ya hapo mchezaji wa timu hiyo ya Simba ambaye naye pia ni mchezaji mwenye vituko inawezekana kuliko mchezaji mwingine yoyote kwenye VPL, akifuatana na Steven Sey, namzungumzia BM3 Bernard Morrison, mzee wa kukera, ameandika hivi: wewe toka hapa, they say go and check your brains. I don't understand why they say you must go with me. I'm fine please. Akimaanisha kwamba wamekuambia uende na mimi ukapime, kwa maana wewe toka hapa, wamesema nenda ukapime akili. Nashindwa kuelewa kwa nini wanasema lazima uende na mimi. Mimi ni mzima tafadhali. Bernard Morrison. Kisha Mkude akajibu kwa emoji za kucheka na kisha kuona aibu. Hii ni mara baada ya kutaniana na mchezaji mwenzake huyo, mchezaji ambaye amekuwa na utani sana pia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia hata anapokuwa uwanjani na majina mengi ambayo amekuwa akipewa, mzee wa kukera Bernard Morrison BM3. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi kuhusiana na hilo ambalo ameweza kuchukua nafasi? Na kwenye VPL ndiye amekuwa akitajwa kama Balotelli wa Uingereza ambavyo ilivyokuwa hapo awali wakati akipiga katika timu mbalimbali zikiwemo Manchester City na timu tofauti tofauti ulimwenguni na mengine ambayo amekuwa akichukua nafasi. Kwako wewe unamtafasirije Bernard Morrison BM3 miongoni mwa wachezaji ambao kwa kiasi kikubwa mimi nafurahishwa na kipaji chake alichonacho? Ni Mghana huyu ambaye amekuja hapa nchini, alikipiga katika klabu ya Young Africans na mwisho wa siku pia yupo klabu ya Simba, ikiwa ni mgogoro wa vuta ni kuvute, kuna kesi huko CAS na mengine mbalimbali ambayo bado yangali yanachukua nafasi kutokana na haya ambayo yamekuwa yakitafasiriwa kutoka katika maeneo tofauti tofauti. Niandikie maoni yako hapa, niko tayari kuweza kuyasoma. Naitwa Kevin, tembelea Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa